Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Pwani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza maadhimisho ya kumbukumbu ya uhuru yafanyike kitaifa kwa kuzindua mchakato na kuandikwa kwa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025 hadi 2050 na kimkoa kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo makongamano ya kujadili hatua za maendeleo yaliyofikiwa. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akizungumza na wananchi, viongozi wa mikoa na wilaya waliohudhuria kwenye kilele cha maadhimisho ya kumbukumbu ya Bibi Titi Mohamed kwenye viwanja vya Ujamaa Ikwiriri wilayani Rufiji mkoani Pwani, na kwamba hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru 9 Disemba, leo tarehe 3, tarehe 9, naomba mnisikilize. Tarehe 9 Disemba kila mwaka huwa kunakuwa na maadhimisho ya kumbukumbu ya uhuru wa nchi yetu. Lakini mwaka huu taifa letu litaadhimisha miaka 62. Maandalizi ya sherehe ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wetu yanaendelea, na mwaka huu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameagiza maadhimisho haya yafanyike kitaifa katika kila mkoa kwa kutafuta shughuli za maendeleo kwenye mkoa wao. Wakati huo huo, tarehe hii ya 9 mwezi wa 12 mwaka huu itatumika kitaifa kuzindua mchakato wa kuandikwa kwa Dira ya Maendeleo ya Taifa itakayoanza kutumika mwaka 2025 mpaka mwaka 2050. Na watu kwenye mkoa wao kupitia waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao mko hapa, mtaanza maandalizi hayo mara moja. Yako maelekezo ya awali tumeshayaleta kwenye kila mkoa, ambayo tutahitaji wazee watano maarufu katika kila mkoa kuja Ikulu kama ambavyo imeelekezwa kushuhudia uzinduzi wa mchakato wa kuandikwa kwa Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2025 2050. Na kauli mbiu ya mwaka huu kwa maana ya miaka 62 ya uhuru ni umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Hiyo ndio kauli mbiu ya sherehe za uhuru miaka 62 mwaka huu. Kwa nini tumeamua watu washerekee kwenye mikoa yao? Tuna sherehe ya muungano ya miaka 60. Tumeona ile sasa ndio isherekewe kitaifa kama ambavyo sherehe nyingine zinaratibiwa. Na mwaka huu sherehe hiyo itakuwa Zanzibar. Maandalizi yanaendelea vizuri, taratibu zitaelezwa na wote mtajua. Kwa hiyo tunaandaa zaidi miaka 60 ya muungano na hii miaka 62 ya uhuru hii tutaisherehekea kwenye mikoa yetu kote.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.